Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza jambo la muhimu kwa jina la Yesu. Na leo tunaenda kuangalia kwamba kumbuka haya mambo manne pale maisha yako yanavyokuwa hayaendi kama ulivyopanga. Kuna wakati kwenye maisha unakuwa na mipango mikubwa. Kuna wakati kwenye maisha unahitaji kufanikiwa. Kuna wakati kwenye maisha mambo yanakuwa yanahitaji kwenda kama unavyohitaji yawe, lakini kwa ghafla mambo yanaenda ndivyo sivyo. Unapofikia wakati huo, huwa unajilaumu, unajiona hufai na maisha yako unaona kama hayawezi yakabadilika tena. Unapofika ile point kwenye maisha, watu wengi wanakata tamaa, wengi wanachoka, wengi wako tayari kuacha kufanya na kuhisi hapa hakuna chochote. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako, lakini pia na mahesabu ya kiroho na ya kimwili ambayo utayatumia kwa jina la Yesu na yatakusaidia kirahisi. Unapofika hiyo hali, zingatia haya mambo manne. Cha kwanza, lazima ujue kwamba Yesu ni Bwana na mkombozi wa maisha yako. Yesu ni Bwana na mkombozi wa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:3 anakuambia vitu vyote vilifanyika kwa njia yake na bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Lakini ukisoma Wakolosai 1:16 anakuambia kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, viti vya enzi au sultani au watawala au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ujue ni kwamba Yesu atakupumzisha toka kwenye mateso. Maandiko anasema njooni nyote mlemewao na msumbukao na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Lakini Waibrania 1:2 anakuambia mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyewekwa kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 1:18 anakuambia hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemwelezea. Kwa hiyo kumwelezea kwake ina maana kuwa ndo mkombozi pekee wa maisha yetu, lakini pia ndo atakayeweza kutupumzisha na kutuondoa kwenye mateso. Lakini tatu, unaweza kuinuka tena. Unaweza kuinuka tena. Lazima hicho kitu kijue, katika Kristo unaweza kuinuka tena. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana, nataka nikuonesha hapa kitabu cha Yohana 3:16 nakwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwamba kuinuka tena, hata kama unahisi kupotea, kuchoka, kukata tamaa, basi yeye atakusaidia na kukufariji, atakuinua na kukufanikisha. Lakini nne, majaribu ni mtaji siku zote wa kuongeza imani. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2. Lakini pia lazima ujue kwamba majaribu yanapotokea yanakuja kulingana na uwezo wa mwanadamu. Mungu hawezi akakupa jaribu linaloweza kukuzidi nguvu. Mungu hawezi akakupa jaribu kwa ajili ya kukuangamiza. Kumbuka Ayubu alipopitia majaribu na shetani akaonywa kwamba mtu huyu usije ukamwondolea uhai wake. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 kuanzia mstari wa 1 kuendelea mbele mpaka wa 10. Kwa hiyo maisha yako huwa inapofika hatua fulani ukaona kama haiwezekani, unachotakiwa sio kukubali kwamba haiwezekani. Unachotakiwa ni kuamini kwamba Mungu aliyeko ndani yako anahitaji akubariki zaidi, akufanikishe zaidi, akufanye mtu mkuu zaidi na kukuinua zaidi. Lakini pia lazima tujue kwamba tunapokuwa hapa duniani, maisha yoyote tunayopitia huwa tunafikia hatua ni kama tumeachwa na Mungu, ni kama hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha yetu. Lakini mimi nataka nikwambie inawezekana. Ndio maana ukiangalia majaribu ni mtaji, lakini tukiomba kwa bidii Tunafanikiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 5:17 anakuambia hivi kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja pamoja na sisi, lakini akaomba kwa imani mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi miaka 3 na miezi 6. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe hii inaonyesha nini? Kwamba kwenye maisha, bila kujali majaribu yapi unapitia, unapoomba kwa bidii inawezekana. Maisha yako leo lazima ukubali kwamba unaweza kuwa chochote muda wote, saa yoyote. Unachotakiwa usisikilize sauti ya watu wabaya, usisikilize sauti ya maadui, usisikilize sauti ya mwili wako, usisikilize sauti ya magonjwa unayopitia, usisikilize sauti ya watu waliokudhulumu na watu wanaokutesa, watu waliokuacha, watu waliokutesa maisha yako yote. Anza kuamini kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kukukomboa. Naamini, nafuta kila kitu chochote kisichokupa utukufu wa Mungu, na anza kutembea na uhakika na usiogope jambo lolote hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness. Kuna vitabu sasa viko sokoni, unahitaji usiache kututafuta, nakala utapata popote pale ulipo duniani. Lakini pia kama unataka hard copy pia zipo, lakini usiache kutuma maombi 12, na tukiwa tunaomba hakika Mungu lazima ajibu. Kuna mamilioni ya watu wametuma maombi yao, wamejibiwa kirahisi. Na wewe ukituma maombi yako 12 kwa njia ya WhatsApp au message ya kawaida, nina uhakika 100% Mungu atajibu maombi yako yote. Ila andika kama umeshapokea na kuandika kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atakujibu in Jesus mighty name. Amen. Shalom.